Don't be quick to get angry.
Usiwe wa haraka kukasirika.
Don't be quick to comment.
Usiwe wa haraka kutoa maoni.
The Bible says be quick to hear and slow to speak.
Biblia inasema kuwa wa kasi kusikia na mpole wa kuongea.
Hallelujah.
Haleluya.
Leadership is by discipline.
Uongozi ni kwa nidhamu.
And this discipline begins by self-discipline.
Nidhamu hii huanza na nidhamu ya kibinafsi.
Are we still here?
Bado tuko hapa.
If there is a discipline of what time people should go to bed,
Ikiwa kuna nidhamu ya watu waende kulala saa ngapi,
your children should be in bed by 9 o'clock
kwamba watoto wapaswa kulala saa 3
and they should be out of bed before 6 o'clock.
na kwamba wanapaswa kuamka kabla ya saa 12, bado tuko hapa.
Are we still here? You must maintain that discipline.
Inakupasa udumishe hiyo nidhamu.
When your husband
Wakati mumeo
has given the law
amepeana utaratibu
that children should go to bed by 8 p.m.
ya kwamba watoto wanapaswa kwenda kulala saa 2 na waamke kabla ya saa 12 kila siku.
and wake up before 6 o'clock every day. Are we still here?
Bado tuko hapa.
You as the mama, the player in the team, you must enforce that.
Wewe kama mama, ambaye ni mhusika katika hiki kikundi, lazima utilie mkazo hilo.
But because you are angry with your husband,
Lakini kwa sababu sasa umekasirikia mumeo, haleluya,
hallelujah, the 8 o'clock when the children should be going to bed,
saa 2 wakati watoto wanapaswa kuwa wanaenda kulala,
that's when you begin to wash the sufuria to prepare supper.
hasa hapo ndio unaanza kusafisha sufuria, kukaanga mboga,
So that you cause unnecessary delay.
ili usababishe kuchelewa ambako hakustahili, ili kudhibitishe kile unataka.
Just to prove a point. Tutaona kila amesema kama itafanyika.
We will see what he has said if it will happen.
Hello?
Hello?
And you think you are disciplining your husband.
Na unafikiria kwamba unamnidhamisha mumeo.
What you are doing is that you are spoiling your children.
Kile unafanya ni kwamba unawaharibu watoto wako kwa kuwafundisha kutotii.
You are teaching them to disobey. The next time your husband will go to China
Wakati mmoja, wakati mume wako ataenda Uchina na ubaki na watoto,
and you remain with the children, you will tell them, remove the utensils from the table.
utawaambia toeni vyombo mezani.
They will also cause unnecessary delay.
Pia wao watakuwekea mapozi yasiyostahili.
Are you hearing me?
Unanisikiza eh?
So keep the discipline.
Kwa hivyo tunza hiyo nidhamu.
Maintain the order.
Hebu zingatia utaratibu na kila kitu kitakuwa sawa.
And everything will go smoothly. Hallelujah.
Haleluya.
One of the problems we have today
Mojawapo ya tatizo ambalo tunalo leo
is raising children in the home
ni kukuza watoto nyumbani ambao hawawezi pika, hawawezi fua nguo, hawawezi sukutua meno yao.
who cannot cook. They can't wash clothes. They can't brush their teeth. Are we still here?
Bado tuko hapa.
The man of double honor
Mwanaume wa heshima maradufu anahakikisha
makes sure that he raises children who are domesticated.
ya kwamba anakuza watoto ambao wanafundishika nyumbani.
They can wash the house.
Wanaweza safisha nyumba, wanaweza pika chakula, wanaweza hudumia wageni na wanaweza tunza boma.
They can cook food. They can serve visitors. They can take care of the home. Try and say amen.
Jaribu sema amina.
You know you are the first man in the life of your daughters.
Unajua wewe ndio mwanaume wa kwanza kwa maisha ya binti zako.
Are we still here?
Bado tuko hapa.
And if you want to your daughter to know how to serve her husband,
Na ukitaka binti zako wajue namna ya kuhudumia waume zao,
let her begin to play the role.
wacha waanze kutekeleza hayo majukumu.
Are we still here?
Bado tuko hapa.
Ask her to iron the shirt for you.
Muulize aweze kupiga pasi shati lako, uone kama anaweza lipiga pasi vizuri.
See whether she can iron a shirt. So she begins to take orders.
Kwa hivyo anaanza take orders.
Everybody say, take orders. Take orders.
Kwa hivyo anaanza kukubaliana na mwelekeo.
You tell her to do something and make sure she does it.
Ukimwambia afanye kitu na unahakikisha anatenda.
That is domestication.
Hiyo ndio hali ya kufundishika nyumbani.
You tell her to wash the shoes and check she has washed the shoes the right way.
Unamwambia oshe viatu, angalia ameosha viatu na jinsi inavyostahili.
She begins to learn her roles.
Anaanza kujifunza majukumu yake.
That is how to prevent shame.
Hiyo ndio njia ya kupunguza aibu.
Hallelujah.
Haleluya.